200 Inasema mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake
85. Ehe. Ndiyo, yaani Muhammad ameamini aliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo, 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 ndiyo,
kutoka kwa Mola wake. Na Waislamu pia, Waislamu pia wameamini hayo. Wote wameamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mwalimu, mwalimu, hapo hapo hapo, tulia hapo kwanza. Tunaamini kitabu gani? Hebu posa hapo kwanza, alafu ufungue Qur'ani 3:3.
3:3 mwalimu,
Wajue kwanza tunaamini vitabu gani, wasije hapa wakasema oh, tumesema tunaamini vitabu hivi vyao sisi hatuviamini.
3:3,
Maana hivi hakuna nabii aliyepewa hiki. Na nilikuwa mwalimu wangu wetu ndio umesema wabadilishe, lakini tumewakaanga naye asubuhi.
3:3
Ehe, inasemaje?
inasema, umejua tulitangaza juzi, tukibadilisha tutakuwa wanafiki.
Fanya wangongo. Haya sawa,
Kuna watu huko nje wanatufuatilia mwalimu.
haya sawa, wangu inasemaje?
Inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Mwenyezi Mungu amemteremshia Muhammad kitabu kwa haki.
kinachosadikisha iliyokuwa kabla yake, na ameteremsha
Ndiyo. Ehe.
aliteremsha Taurati na Injili.
Nini? Ndiyo. Taurati na Injili Mungu aliteremsha. Endelea mbele kidogo.
Inasema aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu, akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
Eh. Eh. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Hakika wale
Wanao. Ndiyo.
waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali,
Ehe. Kwa hivyo sisi tunaamini Qur'an, Taurati, Zaburi na Injili.
na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Mwalimu, mwalimu imetosha, rudi kule kwa 285. Nilitaka kuwaonyesha kwanza tunaamini vitabu gani.
285,
Tukisema tunaamini vitabu, tunaamini gani? Sio 285.
200.
Hatuamini Biblia kwa sababu hakuna nabii hata mmoja, hata kitabu chenyewe akijielewa.
Naendelea mwalimu.
Mwalimu wangu, hii Biblia kuanzia mwanzo, sawa, hizo dakika 4 zinatosha kukupigisha shahada hapa. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna andiko hata moja ninasema ninajieleza Biblia. Yaani nashangaa Mungu aliteremsha kitabu akasahau kukitaja. Ajabu sana. Wakikuja hapa watuambie alipewa nabii gani hicho kitabu. Endelea mwalimu wangu.
Inasema mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo, wameamini hayo.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Wote wanaamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na hao Waislamu na mitume wao husema hatutofautishi baina yao yoyote katika mitume,
Ehe. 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 Yaani mitume wa Mwenyezi Mungu wote tunawaamini.
wote tunawaamini na kusema tumesikia, tumetii, tunakuomba msamaha Mola wetu, na marejeo yetu ni kwako.
Kisha huwa anasemaje? Eh. Na tunafanyaje? Ehe. Ndio. Ndio. Ni kwako. Mwalimu wangu, haraka haraka hiyo Qur'an 3:31, 3:31. Hiyo hiyo tu 3:33, 31.
3:31
Wangu tumalize hizi dakika, tuwangojee wakojee hapa tuwafanyie ile kitu vizuri.
inasema mwalimu wangu, 3:31 inasema, sema ikiwa nyinyi
Eh. Eh. Ndio. Eh. Kwanza Muhammad anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema ikiwa
ikiwa nyinyi
mnampenda Mwenyezi Mungu,
mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi, mfuate Muhammad.
basi fanyeni nini? Basi nifanyeni nini? Swali hapa lilikuwa wa kufuatwa ni nani, sio? Wakuja hapa tutolee tuandiko moja kwamba Yesu anasema nifuateni. Mwalimu wangu, wakuja kaandiko akasema kwamba Yesu amesema nini? Wanifate. Maanake Muhammad hapa kwanza Mungu mwenyewe ndio anasema tufanye nini? Tumfate. Na kama ni swala la kuokoa, nimewaelezeni anayeokoa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Tumalize maandiko.
Malizia.